Huyu mimi nachompenda anabomoa kote kote.
Unaongea ukweli.
Nabomoa?
Huyu ana haya huyu.
Atafika mbali kama anabomoa kweli, kwa sababu unachoongea mpira unanyoka.
Kwenye ukweli anabomoa, kwenye uongo anaachia.
Leo tunaomba uongee mpira.
Sawa.
Sasa David, tunakuomba
Leo tunaomba uongee mpira.
Simameni hapo niupige man.
Umeonaje
endelea hivyo hivyo.
Haya, piga
mpira wa leo?
Haya, ulizeni maswali.
bana. Mimi nilikuwa nataka nikuulize Friji Bovu, kwa mpira wa leo,
Mama nilindeni, nilindeni.
Nipo.
kwa tathmini yako hapa.
Nilindeni.
Umesikia, kwa tathmini yako kwa mpira wa leo ulivyouona, Mwenda amemweza Mpanzu au hajamweza? Kwa tathmini yako Mwenda, Israeli Mwenda mtoto mdogo.
Unajua ile kauli ya wanasimba waliokuwa wanaongea kwamba Yanga hawatakubali msimu uishe bila wao kumkaba Mpanzu.
Mpanzu, yes.
Ile kauli imefutwa leo.
Shafuta.
Na ile kauli
Makofi kidogo. Imefutwa.
na ile kauli ya hakuna namna yoyote kwamba Yanga wakwepe mpaka wamkabe nani Mpanzu, imekufa kifo cha kawaida.
Mpanzu, Mwenda mtoto mdogo.
Nashukuru.
Huyo Mwenda Israeli.
Na tuongee tu, unajua Mwenda alikimbia Simba na akasema aliongezewa, alipewa mkataba miaka miwili na akaona Kapombe pia ameongezewa mkataba.
Ndio. Yes. Ndio.
Akasema jamani, kama Kapombe mmemwongezea mkataba na mlisema mimi nitakuwa free nitacheza mpira.
Ndio. Ndio.
Mimi ni kijana mdogo, nyota yangu ilianza, nyota yangu alisema nyota yake imeng'aa tangu 2017 kwenye michuano ile ya AFCON ya vijana, na akataka kuonyesha kipaji chake, lakini Kapombe akiwa ndani hapati nafasi ya kuonyesha.
Bado inang'aa, inang'aa. Yes. Kabisa. Ndio. Ndio.
Akawaambia basi chukueni pesa zenu zote, naombeni mimi niondoke. Akaondoka. Alivyoondoka akaenda pale Singida, naye akawa anampa hela dusko dusko, wanampa hela kama kachumbari, leo kidogo, kesho kidogo, leo kidogo, kesho.
Ndio. Ndio. Pesa kidogo.
Akasema mbona wananikamua damu hawa, kama kausha damu.
Yes.
Akasema basi Yanga njoeni mezani.
Ndio.
Wakati anaenda Yanga watu wengi walimponda sana, wakasema Israel Mwenda kwa level yake hawezi kwenda compete na kupata nafasi pale Yanga Afrika.
Ndio. Ndio.
Na Boka ndio hivyo tena, majeraha akamwandama. Of course mbele ya Boka ya nani yule ya Okwasi, mbele ya Okwasi Israel of course ni mdogo sana, ingawa akipewa nafasi anaonyesha ubora wake, lakini ameumia ya Okwasi.
Ndio. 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 Ndio.
Leo hii hakuna mapungufu katika eneo la kulia kwa upande wa Young Africans.
Ndio.
Kwa hiyo utaona kwamba ameenda kuonyesha talent yake aliyokuwa nayo, lakini alivyokuwa upande wa Simba walikuwa wanamfuja na wampi nafasi ya kucheza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa leo amemuonyesha Mpanzu namna gani Mpanzu anapaswa kukabwa.
Yeah. Safi. Haya, kwa performance mzima kati ya Simba na Yanga, performance mzima unaizungumziaje? Wapi umeona performance imekaa vizuri?
Of course nilikuwa nimekaa juu upande wa waandishi wa habari na nikawa nawaambia kwa Simba wanavyocheza Yanga wanambembeleza sana.
Ndio. Ndio.
Yaani ni kama vile mpenzi yako amekuja geto alafu unampikia chakula.
Ndio.
Yaani mpenzi wako kaja geto, wewe unampikia chakula.
Mtu wa bodi huyu.
Ndio.
Mpenzi anapokuja geto shughuli inajulikana.
Inajishi.
Lakini mpenzi anakuja geto unaanza ile kukaa jikoni unampikia. Wewe sio mwanaume.
Ndio.
Wewe sio mwanaume. Mwanaume ni yule ambaye mpenzi ametumiwa nauli, amekubali, amekuja geto. Sasa Simba wamekubali kujaa kwenye mfumo wa Young Africans, wamekubali kuingia geto, lakini bado Yanga wakaendelea kuwabembeleza.
Ndio. Mfumo. Yes. Ndio.
Of course, dakika 10 za kwanza Simba walikuwa wanacheza mpira, hata dakika 2 mali ikae mguuni.
Ndio. Ndio.
Leo huyu nani anaitwa Jean Charles Ahoua ambaye ndio top scorer kwa sasa.
Top scorer wa mchongo.
Brother, nilikuwa nashangaa.
Tuta ngapi?
Ngoja si mmeniambia nichambue.
Sawa, twende tena.
Jean Charles Ahoua kwa ubora alionao, namna ambavyo amekuwa ana uwezo wa kureceive mali, anavyojua kureceive mali.
Yes.
Leo alikuwa akipigiwa pasi anashindwa control chumba sebule, paka mimi nashangaa huyu ndio Jean Charles Ahoua ambaye namjua.
Ndio.
Unga.
Yaani kuna muda iko moja alipigiwa akapiga ikaenda mbali sana. Kwa hiyo hakuwa kwenye form. Jean Charles Ahoua hakuwa kwenye form, na yule ndio director. Director kwa maana yeye ndio playmaker, ndio mpishi. Mfano pale Young Africans unapokuwa na mtu kama Stephane Aziz Ki, ndio?
Master.
Lakini alivyotoka ameingia, umeona leo Mudathiri haya basi.
Fundi au Duke Abuya.
Leo kwanza leo kocha wa Yanga Hamdi Miloud ambao nimeambiwa Yanga wanataka kumwacha, walete, ngoja nisikilizeni, mimi si ndio friji bovu.
Tumwache. Haya.
Yanga wanataka walete kocha, wanataka kuleta kocha mwenye hadhi ya michuano ya kimataifa.
Aligandishi hapo.
Wanasema huyu wanaweza wakamuacha, lakini kwa namna ambavyo amewapa Yanga matokeo leo hii, kwanza namna ambavyo alimuoutshine kocha wa Simba Fadlu Davids, namna ambavyo alitengeneza kikosi yake, akajaza viungo, akatia Khalid Aucho mvunja kuni, akamweka Duke Abuya pia mvunja kuni, alafu juu yao wakamweka playmaker ndio Mudathiri haya basi Zanzibar Finest.
Yeah. Mbaya huyo mtoto kutoka Kenya hapo.
Ukaona namna ambavyo alikuwa anapita, anatembea, alikuwa anafanya runs kushoto kulia kama Vitinha vile.
Yaani hamna viungo wanaomsumbua yani.
Asante.
Yaani kama Vitinha kabisa.
Yaani alikuwa anapiga tu vyuote.
Akaingia ndani ya box pale, kuna muda nikaona namna ambavyo wachezaji wa Simba wanaomba maji. Yaani Leo kufika dakika
Asante.
Huyu bwana ni mtu wa boli sana huyu.
15, dakika 15 za kwanza Yanga walipaswa kupata goli mbili, lakini kilichotokea ni kwamba Yanga pia walikuwa
Na leo ameongea vitu fresh sana huyu.
Mai wao.
wanambembeleza Mai aingie geto. Mai akaingia geto kipindi cha pili, hawajafanya masiara wakafunga.
Ndio.
Lakini niseme kitu, Yanga walimchezesha Dube akiwa ana majeraha.
Ndio.
Kweli.
Sana. Wewe mtu wa boli.
Nafikiri walijaribu kuangalia upepo Simba wanakujaje.
Lakini kile kikosi kipana.
Of course Simba sio timu mbovu,
Ndio.
Amejaa kwenye mfumo.
tukubali kwamba Simba sio timu mbovu, lakini alijaribu kuangalia dakika, of course dakika 15 kiufundi. Wanasema dakika 15 ni za kumsoma mpinzani.
Yes.
Simba msimu huu wamesajili, wamefika finali.
Yes.
That's true, si ndio?
Yes.
Lakini walicheza na Berkane pale Zanzibar. Kwa hiyo ile sample ya Simba kucheza na Berkane, Yanga walikuwa wanataka kuiona leo.
Ndio.
Je, wanaweza wakahimili dakika 15 za kusomana?
Ndio.
Of course Simba akashindwa kufanya hivyo. Hamdi Miloud ameenda kule akamwambia Dube, sasa pumzika baba, inatosha. Akatia chuma Clement Mzize. Oya umeshawahi
Tali.
Jibwa hilo. Friji bovu.
Haaland, Haaland, Haaland wa Bongo.
umewahi kumuona Haaland? Achana Haaland sasa. Namna ambavyo alikuwa anakimbia. Angalia mkusanyiko wa Vinicius Junior, yule Vini yule, namna ambavyo anakimbia pembeni kwenye flanks. Muunganishe na Rodrigo yule wa pale Real Madrid. Bana vipi bana? Mzigo friji linaongea.
Friji bovu linaongea.
Alafu mweke na Mbappe pale.
Yes.
Oya, jamaa alikuwa anakimbia, dribbling ambazo anazifanya Clement Mzize sio zile za kukata majaruba ile.
Yeah.
Anafanya dribbling ndefu kwa maana alikuwa kwanza ana energy.
Anatembea na kijiji.
Ndio.
Wazungu wanasema he's too energetic.
Sawa.
Asante.
Kwa hiyo alikuwa na uwezo, nimeongea kizungu kidogo.
Yes.
Alikuwa na yale majaruba aliyokuwa anakata,
Ndio.
Yaani leo anatupa vitu vyenyewe.
alikuwa anakata, anafanya dribbling ya hatua tatu bro.
Ndio.
Dribbling ya hatua tatu kwa sababu anajua Che Malone hamuwezi.
Yes. Hamwezi. Kwenye spidi.
Yaani alikuwa anamwambia Che Malone, nipe mkono tushindane. Wewe kama ni tushindane kimahakama uniwezi, tushindane kichawi uniwezi, tushindane kidini uniwezi.
Yes.
Alikuwa anampima tu umri.
Yeah.
Kuna muda alitaka kudaka miguu, nikakumbuka ile ya Tuisila Kisinda na Joshua Ochieng Onyango.
TK Master Tuisila Kisinda.
Yaani nilikuwa naiona ile. Lakini Mungu alisaidia, ilikuwa sio ndani ya box. Na akaja akaongeza nguvu na of course Yanga ndo akapata nishati katika eneo la mwisho. Lakini Simba walikuwa wanapata bahati leo kucheza na Yanga ambayo haina Stephane Aziz Ki, Yanga ambaye Dube ameumia, lakini bado Yao Kouassi hayupo.
Sana. Yeah.
Mwisho wa siku ameshindwa kuweza ku outshine.
Na Master Kija angekuwepo.
Na leo Simba amekubali kuingia kwenye mfumo, amepigwa goli mbili. Goli mbili hazitoshi.
Labda friji bovu.
Walikuwa wanaweza kufungwa hata goli 5 leo.
Sawa, friji bovu. Labda kwa mwendelezo wa matokeo.